Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amewasifu maafisa wa vyombo vya usalama nchini humo kwa kuzima na kuwakamata waliohusika na maandamano ya kulalamikia ufisadi nchini humo. Katika taarifa iliyochapishwa katika kurasa wake wa X zamani Twitter, Museveni amedai kuwa maandamano hayo yamepangwa na mashirika ya kigeni yanayolenga kuendeleza ukoloni mamboleo. Jambo la pili ni kwamba baadhi ya waandamanaji pamoja na washiriki wa maandamano hayo walikuwa wakipanga mambo mabaya sana dhidi ya watu wa Uganda. Mambo mabaya sana hayo yatadhihirika mahakamani wakati waliokamata watakapofunguliwa kesi. Inawezekana kwamba baadhi ya washiriki hawakujua kuhusu fedha kutoka nje zilizofadhili maandamano hayo na mambo mabaya yaliyopangwa. Ndio maana walipaswa kusikiliza ushauri wa polisi, sio kuendelea na maandamano, lakini walipuuza ushauri wa polisi, sehemu ya taarifa hiyo ilisema. Rais huyo pia ameongeza kusema vinginevyo, anakuambia yangekuwa ni maandamano ya kizalendo ya kupinga ufisadi ya amani yaliyoratibiwa na polisi, ningekuwa ni wa kwanza kuungana nao. Na mpenzi mtazamaji, tukitoka hapo tunakwenda Zambia. Tunaambiwa kwamba Wazambia wameshtushwa na mauaji ya mkuu wa mamlaka ya kudhibiti matangazo. Polisi wanachunguza kutekwa nyara na kuuawa kwa mkuu mpya wa mamlaka ya udhibiti wa matangazo nchini Zambia. Mwili wa Muleya umegunduliwa viungani mwa mji mkuu wa Lusaka siku ya Jumatano ukiwa na majeraha ya risasi. Kifo chake kimewashtusha watu hasa kwani nia ya mauaji hayo haijajulikana, na kwa vile mashambulizi ya kutumia bunduki sio tukio la kawaida katika taifa hilo la kusini mwa Afrika. Polisi wanaamini kwamba mkurugenzi mkuu wa mamlaka huru ya utangazaji ABA alitekwa nyara baada ya kutoka kazini siku ya Jumanne. ABA inawajibika kwa utoaji leseni, kusimamia viwango vya ubora wa matangazo na utekelezaji wa kanuni, anakuambia kwa washirika wa vyombo vya habari. Bwana Mulenya alipokosa kurejea nyumbani siku ya Jumanne usiku, familia yake iliarifu polisi na kuanza kumtafuta. Mwili wake uligunduliwa na mwananchi alipokuwa akielekea kazini, polisi walisema. Nataka kulihakikishia taifa juu ya hatua hii ya kusikitisha kwamba watu waliohusika katika mauaji haya ya kutisha ya mkurugenzi mkuu wa ABA watachukuliwa hatua. Thabo Kawana ni mtumishi mkuu katika serikali katika Wizara ya Habari ya Zambia, aliwaambia waandishi wa habari. Bwana Mulenya alichukua wadhifa wa ABA mwezi Mei kutoka kwa mwanahabari mkongwe ambaye alikuwa ameongoza mamlaka hiyo kwa miaka 10. Hapo awali alikuwa ni meneja mkuu nchini Zambia wa kampuni ya televisheni ya kulipia ya MultiChoice ya Afrika Kusini. Na kule nchini Kongo tunaambiwa kwamba mashariki mwa DRC Congo, Rais Felix Tshisekedi amemkosoa mwenzake wa Kenya kuhusu mchakato wa Nairobi. William Ruto alisimamia vibaya mazungumzo. Ukosoaji huu unaomlenga rais wa Kenya unatokana na mwenzake kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi. Rais Tshisekedi alizungumza mnamo Julai 24 kama sehemu ya mjadala na hakumumunya maneno yake dhidi ya mkuu wa sasa wa nchi ya Kenya. Maoni kuhusu mchakato wa Nairobi yananuia kuunda mfumo wa majadiliano pamoja na makundi yote yenye silaha mashariki mwa DRC Congo, kauli zinazoonyesha mvutano unakuwa kati ya nchi hizo mbili. Wanasema rais wa Kongo haendi mbali na yuko wazi. Mchakato wa Nairobi unakaribia kutoweka, sababu kulingana na Felix Tshisekedi, usimamizi mbaya wa Rais Ruto alichukua kadhia ya Rwanda. Mazungumzo hayo ya Nairobi yalianzishwa na mtangulizi wake William Ruto, Uhuru Kenyatta, na aliyelenga kuunda jukwaa la majadiliano kwa makundi yote yenye silaha mashariki mwa Kongo ambayo yalikubali kuweka chini silaha zao. Lengo ni kusaidia vyema mpango wa kupokonya silaha na kuwarejesha raia katika maisha ya kawaida. Kwa tamko hili siku ya Jumatano mbele ya jopo la mkutano kwa njia ya video, rais wa Kongo anaibua kwa mara ya kwanza uwezekano wa kushindwa kwa mchakato wa Nairobi. Kwa upande mwingine, hii anasema sio mara ya kwanza kwake kueleza kutoridhishwa kwake kuhusu jukumu la Kenya katika mchakato wa amani mashariki mwa Kongo. Mara kadhaa Kinshasa imekosoa hasa kikosi cha Jumuiya ya Afrika Mashariki ambacho kilitumwa mwaka wa 2020.
22 katika mkoa wa Kivu Kaskazini kupigana na waasi wa M23. Mamlaka ya Kongo ilikosoa kikosi cha East Africa Community kikiongozwa na jenerali wa Kenya na kutokutumia mamlaka ambayo Kinshasa iliona kuwa ni ya kuudhi. Na kisha mwezi wa Disemba mwaka uliopita, tangazo huko Nairobi la kuundwa kwa muungano wa Mto Kongo. Jukwaa hili la kisiasa na kijeshi liliunganishwa na M23 lilikasirisha Kinshasa, hasa tangu Kenya ilipokataa kumkamata kiongozi wa aliyetangazwa na AFC Corneille Nangaa. DRC ilimrudisha nyumbani balozi wake nchini Kenya na balozi wake katika East Africa Community kwa mashauriano zaidi. Tangu wakati huo kesi imefunguliwa dhidi ya Nangaa na washtakiwa wenzake 24 huko Kinshasa, wengi wao wanahukumiwa wakiwa hawapo, wakati M23 imefanikiwa zaidi katika mashariki mwa Kongo. Kwa mamlaka ya Kongo leo ni marejeo, ni mchakato mwingine ule wa Luanda. Hii ni chini ya uangalizi wa rais wa Angola. Hii inahusisha kuanzisha upya mazungumzo kati ya DRC Congo pamoja na Rwanda, nchi ambayo kwa mujibu wa ripoti kadhaa kutoka kwa wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanasema sio tu kwamba inaunga mkono waasi wa M23, lakini imetuma vikosi vya jeshi kusaidia kundi hilo. Mkutano kati ya Felix Tshisekedi na Paul Kagame umepangwa kufanyika miezi kadhaa, lakini bado haujafanyika mpaka sasa. Pale jijini Paris tunaambiwa michezo ya Olimpiki imeanza Julai 25 mwaka huu wa 2024 kwa kusubiri sherehe za ufunguzi ambazo zinafanyika leo hii, hafla inayotarajiwa kuhudhuriwa na wakuu karibia 110 wa nchi pamoja na serikali kutoka kote ulimwenguni. Miongoni mwao ni viongozi wengi wa Kiafrika. Wengi tayari wamewasili kwa sababu wengine wanashiriki Alhamisi hii alasiri katika hafla ya kwanza iliyoandaliwa katika Colisée du Dave, mkutano wa kilele wa michezo kwa maendeleo endelevu. Viongozi 10 wa mataifa kutoka bara la Afrika watashiriki kama vile rais wa Mauritania pamoja rais wa Ghana, anakwambia rais wa sasa wa Umoja wa Afrika au rais wa Rwanda Paul Kagame. Mkutano huu utafungwa na rais wa Senegali Faye, wakati Dakar itakuwa ni mwenyeji katika mchezo wa Olimpiki wa vijana mnamo mwaka wa 2026. Wakuu hao wa nchi za Kiafrika kisha wataalikwa kwenye mkutano mkubwa utakaoandaliwa huko Paris, chakula cha jioni pamoja na rais wa kamati hiyo ya Olimpiki Thomas Bach. Mkutano wa kilele wa michezo kwa maendeleo endelevu. Viongozi 10 wa mataifa kutoka bara la Afrika watashiriki kama vile rais wa Mauritania pamoja rais wa Ghana, anakwambia rais wa sasa wa Umoja wa Afrika au rais wa Rwanda Paul Kagame. Mkutano huu utafungwa na rais wa Senegali Faye, wakati Dakar itakuwa ni mwenyeji katika mchezo wa Olimpiki wa vijana mnamo mwaka wa 2026. Wakuu hao wa nchi za Kiafrika kisha wataalikwa kwenye mkutano mkubwa utakaoandaliwa huko Paris, chakula cha jioni pamoja na rais wa kamati hiyo ya Olimpiki Thomas Bach.